Idadi ya watu waliofariki kufuatia mafuriko humu nchini imefikia 160, huku serikali ikitangaza mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti ya Lamu ambako watu watatu wamefariki. Vituo 49 vya afya vimeathirika zaidi na mafuriko, huku shule 31 kati ya 98 zilizoathirika zikiharibiwa kabisa na mafuriko yanayotarajiwa kuendelea hadi mwezi Januari mwaka ujao. Gatete Njoroge anatufahamisha mengi.
Ndiyo taswira katika kaunti 19 zilizoathirika na mafuriko nchini, wakazi wakilazimika kuhama kwao kutafuta maeneo mbadala, wasafiri wakisitisha safari baada ya barabara kuharibiwa na maji, wahudumu wa meli wakipata kazi maradufu kuwasafirisha watu kutoka sehemu moja hadi nyingine, matukio ambayo sasa yamepelekea kufariki kwa Wakenya 160.
Idadi imeongezeka mpaka watu 160, ikiwa ni ongezeko la watu 6 kwa masaa 24 ama siku moja iliyopita katika kaunti za Taita Taveta, Kilifi na Homa Bay.
Kinachotia hofu hata zaidi ni mkurupuko wa vipindupindu. Watu watatu wamefariki katika kaunti ya Lamu kutokana na maradhi hayo, huku watu 105 wakiugua. Haya yanajiri huku sekta ya afya ikiathirika pakubwa na uharibifu uliofanywa na mafuriko.
Zahanati na hospitali 49 pia zimesombwa na maji, haziwezi kutumika.
Serikali imeongeza kuwa idadi ya watu walioathiriwa na mafuriko imefikia 529,000, hali ambayo imelazimu kuongezeka kwa kambi 9 zaidi katika kaunti za Tana River, Migori, Homa Bay na Taita Taveta. Wakimbizi 352 kutoka kambi ya Kakuma waliokuwa wamefurushwa na mafuriko wamepatikana na kutafutiwa eneo mbadala la kuishi.
Kuna majumba 129 ya shule ambayo yameweza kuathirika, kama vyoo huwezi ukavitumia. Kuna nyumba 31 za shule zimeweza kuanguka na kuna mashule zaidi ya 36 ambayo huwezi ukayafikia, na mengine pia yako katika maji, yani yamesombwa na maji kabisa.
Watu wawili waliosombwa na maji Jumatatu baada ya mto Voi kuvunja kingo zake bado hawajapatikana, huku waathiriwa takriban 5,000 wakilalama kuwa wamesahaulika na serikali kuu na ile ya kaunti. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.